Ushaweka kubanani, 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 ushaweka kubanani.
Chiku mwanangu, utakuwa kwenye hali hiyo mpaka lini mwanangu? Hebu punguza kuwa na huzuni. Nafahamu unaumia sana, ila hata mimi babako naumia zaidi, kwa sababu mamako alikuwa sehemu ya familia yetu, tulikuwa tunampenda sana tena sana, lakini Mungu ameshafanya kazi yake, kwa sasa hatupo naye. Hasa unapokuwa katika hali ya huzuni kama hiyo, unakuwa unamkufuru Mwenyezi Mungu. Si unanielewa mwanangu? Hebu kuwa kawaida. Tulimpenda sana, lakini Mungu amempenda zaidi. Sasa unapokuwa una muda wote umekaa unawaza, unawaza, unakuwa unamkufuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata huko mahali mama yako alipotangulia, roho yake itakuwa haikai kwa amani.
Ndio baba, lakini mimi siwezi kumsahau, namkumbuka sana.
Mimi najua huwezi kumsahau na unamkumbuka sana mama yako kwa mapenzi ambayo wewe alikuwa anakupa, lakini hata mimi namkumbuka zaidi kwa sababu alikuwa ni mke wangu na alikuwa ndo mama yako. Nilikuwa nampenda sana tena sana, lakini sasa ndio imeshatokea. Mungu ameshafanya kazi yake, sisi hakuna ambacho tunaweza tukarudisha hapa, imeshatokea tayari mwanangu. Mimi naomba tusahau haya yaliyopita, tuangalie yanayokuja, yaani tuangalie ambie yanayokuja, kwa sababu ukiendelea kuwa katika hali kama hiyo, mimi nitakuwa naumia zaidi. Nitakuwa naanza kumkumbuka marehemu mama yako, nitakuwa naanza kuangalia na wewe ambapo kwenye huzuni kama hiyo. Kwa hiyo sitaki iwe hivyo. Naomba uniahidi kwamba utakuwa kawaida kuanzia sasa hivi. Hautakuwa katika hali ya huzuni kama hiyo.
Sawa baba.
Usilie basi. Naomba uwe kawaida mwanangu. Hii imeshatokea tayari. Na kama imeshatokea, sisi hatuwezi kulizuia hili swala mwanangu, sio hivyo.
Hakika sidhani kama mwanao atakubali mimi kuwa mama yake.
Yule ni mwanangu mimi, na atafuata kile ambacho mimi nahitaji. Kwa hiyo usijali. Nina imani wewe atakuwa ni mama yake na atakuheshimu kama mama. Kwa hiyo toa hofu kuhusu hilo.
Ndio maana nakupendaga.
Mimi nakupenda pia.
Nakupenda. Haya bwana, mimi si tu au nikuandalie chai.
Ah, sasa hiyo sio. Mimi kuna mahali nataka niende mara moja hapa. Ila ninapotoka huko nitapitia hapa.
Huko unakoenda huko?
Eh. Au napunguza wivu bwana. Nitapitia basi baadaye wakati wa kurudi.
Sawa, mimi hata sikusindikiza, nimechoka leo. Sawa.
Sawa.
Haya. Ah, bye. Wewe. Wewe, amka uende ndani.
Ndio hivyo mwenzangu, baba ameamua kumwacha Upele.
Chiku, usije ukakubali. Kuku mweusi hakimbizwi gizani.
Unamaanisha nini?
Yeye ni chanzo na bado hajamaliza.
Chiku, ujambo?
Sijambo.
Babako nimemkuta?
Sijui, kwani natembeaga naye?
Akija mwambie hivi namtafuta.
Sikia we dada, mi sio kipikipiki post cha kuongeaga mambo yenu.
Hiyo jeuri yako hiyo, hiyo jeuri yako. Ipo siku itafika kikomo.
Kwenda huko.
Sasa hizi shemeji.
Salama vipi?
Salama. Wewe leo wewe kuna kikao cha muhimu sana.
Mke wangu.
Be mama.
Kuna kikao gani mnazungumzia? Mbona siwaelewi?
Amna mangu, si unajua mambo yetu ya vikoba.
Hivi vikoba hivi. Kweli?
Ni vikoba mangu, hata usiwaze.
Wewe Chiku! Chiku! Njoo hapa. Hivi wewe mtoto unafanya umekuwa siku hizi?
Nimekuwa nani?
Unaifanya haujui. Sogea hapa karibu.
Asi baba, mbona na mifimbo jamani?
Nimekwambia sogea hapa karibu. Mjinga wewe. Hivi wewe mtoto wewe, mama yako amekuja hapa alafu unamjibu vijeuri, hiyo ndio tabia gani?
Jamani, mamangu mimi sikashakufa, mamangu tena mamangu gani?
Mama yako ameshakufa.
Ndiyo.
Umekuwa tabia mbaya siku hizi, ndio maana yake. Umekuwa tabia mbaya nakuuliza wewe.
Tabia mbaya yani?
Yule ni mama yako. Aliyekuja hapa ni mama yako, tambua hilo mpumbavu wewe. Mama yako alishakufa, alikuja hapa ni mama yako. Unashindwa kumheshimu.
Mimi sijui bwana.
Hujui, sogea hapa. Sogea hapa. Sogea hapa. Alafu mimi naongea na wewe unanijibu. Wewe siku hizi unataka kelele, kelele.
Mama nisamehe.
Kelele, kelele.
Asa mama jamani.
Na ukiendelea kuwa hivyo mjinga wewe. Sasa kabisa. Hivi wewe unafurahia mimi ninavyoenda chooni na kama masaa 3 kule, si mama yake? Mama yake ameshakufa tayari. Aliyekuja hapa ndio mama yako, anatakiwa umheshimu. Mjinga wewe. Aenda ndani. Toka. Pumbavu wewe. Mtu mzima anapokuwa anafanya jambo lake unatakiwa ukae kimya utulie. Mimi nimemleta mamako hapa kwa sababu sitaki nitumie sabuni kule chooni. Wewe unafikiri mimi naona raha? Pumbavu kabisa wewe. Sasa hii tabia ukirudia tena nakuja nikutoe yaani pumbavu.
Sijaona nguo ya sanda kuvaliwa tangu nizaliwe. Sijaona nguo ya sanda kuvaliwa tangu nizaliwe. Nguo ya sanda kuvaliwa tangu nizaliwe. Sijaona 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 nguo ya sanda kuvaliwa tangu nizaliwe.
Sijaona nguo ya sanda
ivaliwe. Tangu nizaliwe. Sijaona nguo ya sanda kuvaliwa tangu nizaliwe.
Sijaona nguo ya sanda.
Tangu nizaliwe. Sijaona nguo ya sanda. Tangu nizaliwe. Sijaona nguo ya sanda. Tangu nizaliwe. Sijaona nguo ya sanda. Tangu nizaliwe. Sijaona nguo ya sanda.
Tangu nizaliwe sijaona nguo ya sanda kuvaliwa tangu nizaliwe.
Mkuu, mkuu. Toka lini ile nyama ya yule mwanaume? Nataka nyama mkuu. Nataka nyama mkuu.
Nyama.
Nataka nyama. Nyama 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 nyama. Nyama nyama nyama.
Tangu nizaliwe sanda kuvaliwa tangu nizaliwe
sijaona nyama ya sijaona nguo ya sanda
kuvaliwa tangu nizaliwe.
Ona nilikuwa na kiu hatari mke wangu. Tena maji ya baridi mke wangu. Mpaka la kama mtu kwenye friji.
Huenda liko ndani.
Huenda liko itakuwepo. Sasa mimi kuna sehemu na waya kidogo. Kuna mtu anaenda kuonana naye hapo. Alafu baada ya hapo nitarudi.
Usichelewe basi kurudi, uje ule chakula.
Sawa, sichelewi.
Sawa.
Au sio?
Lakini vipi ile swala la kuhamia kwangu?
Ah, swala la kuhamia hapo sijali. Tena mimi nataka nihamie hapa leo leo.
Sawa.
Eh, yani nahamia leo leo.
Ndio maana nakupenda.
Na mimi nakupenda pia. Wewe
nitegemea majibu kama hayo. Basi usichelewe.
Sasa hivi narudi wala sichelewi. Haya.
Bwana shemeji, mimi paka nimefika hapa. Aisee, kuna shida. Chiku alikuja jana. Aisee, Chiku amenishtakia kwamba yani bwana shemeji sasa hivi umebadilika sana. Yaani shemeji umebadilika. Ina maana kwamba sasa hivi inafikia hatua paka unampiga mwanao, mtoto wako wewe mwenyewe. Mtoto yani amevimba mwili mzima. Basi ungempiga na umpeleke kituo cha afya. Shemeji umempiga mtoto umemwacha vile vile.
Hivi wewe, mimi swala la kumpiga mwanangu wewe linakuhusu nini?
Lazima anihusu, yule ni mwanangu.
Kwa hiyo babake wewe?
Mimi ni mjomba wake.
Sio babake lakini.
Ni mdogo wa mama yake. Nasimama kama mama yake.
Nisikilize, acha kuongea maneno mengi sana. Yule ni mtoto wangu mimi. Nikimpiga, nikimfanya nini wewe haikuhusu kwa sababu ni mtoto wangu mimi. Alafu isitoshe, mimi nakushangaa umefuata nini hapa? Mimi na wewe shemeji ulishakufa tayari, ulishaisha kitambo. Tangu siku ambayo dada yako alipofariki, mimi na wewe shemeji umekufia pale. Sasa nakushangaa unajileta hapa shemeji, shemeji, mimi na shemeji na wewe.
Kwa hiyo bwana shemeji unataka kusema kwamba baada ya dada yangu kufa mimi na wewe tayari ndugu umekufa?
Umekufa ndio, mimi sina ndugu na wewe.
Hivi shemeji umerogwa?
Unaona si mimi nimerogwa, si ndio? Ningekuwa nimerogwa nisingekuwa hapa. Ningekuwa huko naokota makopo. Kwa hiyo sasa nisikilize kwa makini. Tena na unielewe kabisa. Kwa sababu nikiongea maneno mengi hapa nitakuwa vina kutukana. Maana ningesema ningekuwa mwanamke wewe, ningesema baba nikuchukue wewe nikuweke ndani baada ya dada yako. Ila sio wa kiume. Hauna cha kunipa wewe. Shinaelewa mpaka hapo. Na nikwambie kitu kimoja tu. Tena sitarudia tena. Yaani kuanzia hii leo huu mji huu wa kwangu hapa sitaki ukanyage tena.
Mimi katika uwanja huu nitakanyaga. Kwa sababu hapa kuna mjomba wangu. Dada yangu amezaa hapa hata kama ni marehemu. Sio, unanielewa? Na mimi nasimama kama mjomba. Kwa kuwa mjomba ni mama, nitakuja katika uwanja.
Sasa kama ni mama wewe, kama ni mama angalia utakuja kuolewa. Sitaki ukanyage tena kwenye mji wangu. Na masuala ya mwanangu Chiku sitaki uwafuatilie, achana nayo. Chiku wewe sio mwanao. Chiku ni mwanangu mimi, nyinyi hawahusu chochote, yaani hawahusu kabisa kwa sababu sio mtoto wenu. Sisi shemeji, sijui Chiku, sijui nini, sijui nini. Wewe, yaani wewe mwanaume unaongea masuala mtoto, yaani mtoto mwanamume mwenzako anakuhusu kitu gani? Zawa kwako ndio uanze kumdadishia. Toka bwana, wewe toka. Au una shida ya pesa mkuu? Sema kama unataka hela nikusaidie, kama unataka hela, waki sikuelewi, maana umekibeba unataka hela nikusaidie.
Sina shida na pesa yako.
Basi nenda. Wewe nenda. Unakuendelea kunifuatilia fuatilia hivi, sio shemeji, sijui nini. Wewe ungekuwa kike mimi nakwambia mimi ningekutafuna. Na nyama nyama zako ulizokuwa nazo hizo, haki ya Mungu mimi nisingekuacha wewe. Bahati yako ni wa kiume. Naomba uondoke.
Mimi naenda, ila tambua Mtoto anahitaji haki yake. Ikizingatiwa wewe ndo baba yake. Mwangalie mtoto. Kama umeshindwa mrudishe nyumbani.
Shoga yangu afadhali nimekuona.
Kwa nini tena?
Yaani mguu unaoona ulikuwa unakuja kwako.
Mimi mwenyewe nilikuwa nakuja huko kwenu.
Shoga yangu mimi nina matatizo.
Matatizo gani tena?
Baba ana wiki la pili haonekani nyumbani. Nimemfuata Bi Chaupele, ameniambia kwamba hayupo, anajibu majibu mabaya. Yaani hata sielewi.
Chaupele ndo anakuambia kwamba babako wewe hayupo.
Ndio huyo huyo.
Hem, twende nikakuonesha. Umemwona babako?
Mbona sioni?
Haumuoni?
Ndiyo, sioni kitu. Mbona hamna kitu?